Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Baba, sisi tunaubuzano ya ilahi we Mola wo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naongea na Dr. Haji maarufu Babu Haji, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, na kuletea uchawi wa kutumia mwiko, yaani maajabu ya mwiko katika uchawi. Maajabu ya mwiko katika uchawi, inshallah ni mada ambayo itaendelea kwa sababu mwiko una kazi nyingi sana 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 sana. Blower. Na katika upande wa mwiko, ndio zime blower. Mwiko una mambo mengi sana ambayo yanaweza yakafanywa na mwiko. Uchawi huu wa mwiko ni uchawi ambao ni mkubwa sana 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 sana, ambao hujapata kuona na ambao unaweza ukakusaidia sana. Kwanza, mwiko unafunga wachawi. Alafu pili, mwiko kama mwiko ni dawa ya kufukuza siafu. Pia mwiko ni dawa ya kichawi ya kumwapiza mtu. Mfano, ukachukua mwiko ukausemea, ukautemea mate, ukausemea kama wewe fulani, mimi ni fulani hivi, au nilikupa pesa yangu, basi ninageuza huu mwiko kuanzia sasa hivi, kadri unavyokula chakula nataka ya kupate mabalaa. Kisha ule mwiko ukaweka kwenye goti, kap, ukauvunja. Tayari hilo laana linaweza likampata, au hiyo laana inaweza ikampata huyo unayemtumia hiyo laana. Pia mwiko ukichukua labda kama nyumba inapenda kuingiliwa na siafu, unachukua ule mwiko huku kwa kushikia, unachora kama mstari hivi, uzungushie ile nyumba yako pa. Hata kama utatumiwa siafu hazitokuja, hata kama utatumiwa nge hatokuja, hata kama utatumiwa nyoka hatokuja, hata kama labda kuna watu wengine wanahamisha kunguni, anatoa kunguni nyumbani kwake, anawatengenezea dawa, anawahamishia kwako. Utakuwa ni mtu wa kutengeneza dawa ya kunguni na haziishi. Hiyo mwiko peke yake unasaidia. Ukishazungusha mara moja umemaliza, ina maana ile tayari ni kinga. Pia mwiko ule ule ukiuparula parula hivi, kauparula parula ule unga wake ule wa ule mwiko ule, ukaparula parula na mzizi wa mbaazi ukachanganya, kama umezulumiwa mtoto, una uwezo wa kwenda katika kichuguu ukachoma unga ule ule, ukasema wewe fulani, kama ni mwanangu, uliko kokote kule, usinywe, usile, usinyonye wala usilale, ulie mpaka wakurudishe. Hiyo dawa ni dawa mzuri sana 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 sana. Na pia hata dawa tu ya kumuita mtu ukichomea katika mwiko, basi huwa inashika sana kuliko kuchomea kwenye kibatari au kuliko kuchomea kwenye jiko. Asante sana. Tunaendelea na maajabu ya mwiko, lakini usisahau kusikilabu, kucomment, kushare na kulike ili kusudi uendelee kupata mambo ya bwana babu. Wabeja sana. Pia mwiko ni dawa ya kumzuia mtu kunywa pombe. Maajabu hayo ya mwiko, unaparura unga wa mwiko, kisha unachukua majani ya kivumbasi, unatwanga twanga, unachukua maziwa ya mama anayenyonyesha kidogo, unachanganya huto na tumaji kidogo, na kamua, unapata kajuisi kidogo, basi mtilie kwenye pombe. Akinywa ile pombe atatapika na hatarudia tena kunywa pombe. Mwiko huo. Mwiko pia kwa mtu ambaye ana tabia ya kupata mimba inatoka, unaweza ukachukua ule mwiko pamoja na mavi ya chatu ukamchanja hapa kwenye kinena hapa na hapa mgongoni, chale mbili mbili, basi akipata mimba haitoweza kutoka mpaka afikishe muda wa miezi 9. Wabeja sana. Hayo ni maajabu ya mwiko. Mwiko una maajabu makubwa sana dakika. Mwiko una maajabu makubwa sana. Hata kama Labda una gari yako inapatapata ajali na nini, basi wewe kata kwa kipande ka mwiko kakaweke ndani ya ile gari, haitopata ajali tena. Ukipata ajali labda ni uzembe wako au ni kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asante sana. Pia mwiko, ukichukua mwiko ukauandika Bismillahir Rahmanir Rahim, alafu ukaweka pale unga wa nani huyu wa mwihunge, alafu ukachomeka katika nyumba yako, basi hata kama nyumba ni mbovu mbovu, ukija upepo wa namna gani haiwezi kuwezuliwa, na upepo utapita tu kwa watu wengine, kwako hauwezi kupita. Na radi mahali pale ni marufuku kukanyaga. Haya yote ni mambo ya Babu Haji. Usikose kuendelea kutizama klipu zangu ili kuweza kujifunza mambo mengi na makubwa zaidi. Mimi huwa nafunguka wazi moja kwa moja. Ndio maana watu wengi wanasema huyu bwana, huyu mzee mbona anatuharibia soko tena, anafundisha watu mambo, sisi tutakula wapi, vitu kama hivyo. Lakini ni lazima kila mmoja anahitaji aweze kujua mambo ili aweze kujisaidia yeye mwenyewe, na pia ili kuepusha na wale wapigaji. Manake sasa hivi wataalamu wengi sana wa tiba za asili wamekuwa ni wapigaji, yani wamekuwa ni matapeli wa kutapeli watu. Unajua tofauti ya uganga wa zamani na sasa hivi. Sasa hivi watu uganga wamefanya kama biashara, lakini zamani ilikuwa ni kitu ambacho umetunukiwa, inabidi ukifanye kadri ya wazee wanavyotaka wao. Wakisema huyu mtibu bule, utamtibu bule, huyu mtoze pesa, utamtoza pesa. Lakini sasa hivi kila mmoja akijua tu kusoma Kul huwallahu wala nashraha, akajua kusoma Yasini, tayari na yeye anajiita mganga. Wanabandika mabango, wanafungua chaneli zao, wanarusha vitu YouTube, wanafanyeje. Unaambiwa tuma pesa, lakini utalia, utalia. Ila inshallah watashughulikiwa tu, kwa sababu sasa hivi naona serikali imefungua macho na watu hao, kwa sababu sasa hivi kwa kweli wanaoongoza kwa mambo ya ajabu ajabu ni wataalamu wa tiba za siri. Asanteni sana na wabeja sana. Kama unahitaji mambo mengi ya kuhusu mitishamba na kadhalika, usikose pia kitabu hiki, kitabu ambacho kinasema elimu ya miti katika tiba na uchawi. Hiki kitabu kinaelekeza mambo mengi sana, kinauzwa shilingi 15,000. Namba zilizoko hapo unaweza ukapiga ili uelekezwe hiki kitabu unaweza ukakipata kwa njia gani. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba dua.